Sifa. Naona tunabakia na dakika 10 na ngapi tu. Tufanye nini? Kuna dakika 10 na ngapi, 19 zinabaki. Tufanye nini? Okay. Tutakwenda. Tunaruka kama vile ndege. Halo? Okay. Tusome katika kitabu cha Yeremia. Tusome katika kitabu cha Yeremia sura 25. Mstari wa 4, wa 5 na 6. Tusome Yeremia mstari wa sura 25 mstari wa 4 mpaka wa 6. Tunasoma kwa jina la Yesu. Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize. Akasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, uacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Baba aliyewapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele. Wala msifuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu. Basi mimi nitawazuru ninyi kwa dhara lolote lile. Amina. Leo katika mchana huu ama jioni ya leo tunakwenda kwa haraka, mimi napaswa kuishiria saa. Kitabu cha Yeremia kiliandikwa Yeremia. Yeremia maana jina lake ni Bwana alifanya makuu. Ndio maana ya jina Yeremia. Yeye alikuwa mwana wa Ikari, pia alikuwa kuhani. Unajua wakati wa zamani kuhani yeye ndiye alikuwa kazi ya kuhani ilipaswa kuanza mambo katika miaka 40 na kidogo kupanda. Na Yeremia mwenzetu alianza kazi angali mtoto mdogo sana. Haleluya. Haleluya. Alianza Yeremia akiwa wanatheolojia wanakadirisha kama labda miaka 20 hivi, wengine hata miaka 15 ndio Yeremia akapawa wito wa kwanza kutoa unabii. Yeremia aliogopa. Mimi ni mtoto mdogo, nitawezaje mimi kwenda kwa mataifa? Sema nitakutuma kwa wafalme, kwa matajiri, na nchi zote luko, mimi nitatia maneno yako kinywani mwako. Amen. Aliandika kitabu alikuwa katika nchi ya Yerusalemu, Anatoti. Akamalizia katika nchi ya Misri. Ndio Yeremia alifia. Baada ya anguko ya Yerusalemu, Ashura alipokutoka, Ashura alipokuja kuja kuvuja Yerusalemu, Yeremia kwenda Babeli. Yeremia kwenda na wakina Ezekiel. Yeye alikwenda alikimbia akaenda wapi? Misri. Kumbe nchi ya makimbilio ya Misri si Yesu tu. Hata Yeremia pia alikimbilia Misri. Haleluya. Lakini ndugu zake na Yeremia walimfuata kule kule Misri kwenda kumuuia. Amen. Ndiye maana ndio aliacha andika maneno yake ya mwisho alikuwa angali Misri. Na kitabu hichi cha Yeremia kiliandikwa mwaka wa 627 580 kabla Yesu Kristo hajazaliwa. Sasa katika mchana huu wa leo nitajitahidi tutasema neno matatu tu kwa haraka haraka. Ile mnisamee kwa sababu mimi ninachanga Kiswahili. Nasema cha Tanzania nasema. Na mimi nimezoea sana Tanzania. Haleluya. Kuna baadhi wanasema Kiswahili cha Kongo, tunatusikia vizuri. Sasa mimi sijui nilizoea sana Tanzania. Sasa tunasema neno matatu. Neno la kwanza, tugeukeni. Geukeni. Tugeuke. Sio kugeuka. Neno la pili, turudi. Rudi wapi? Huko River City. Sio kurudi. Tukienda mbele tunaenda mbele ni huko. Lakini turudi turudi huko. Au sio? Na neno la mwisho, kutubu. Amen.
Amen.
Wakati wana wa Israeli Walipokuwa katika nchi Yerusalemu, walimsahau Mungu. Walifanya mambo mengi ya anasa. Na Mungu alikuwa anapenda Israeli kushinda kabila zingine duniani. Haleluya. Wakati huo Israeli ikifanya kosa, anachukua taifa lingine ndogo litakuja kupiga Israeli. Ndiko malipizi ya Mungu. Na kwa alikuwa kwa siku moja Waisraeli 600 2000 wanakufa kwa ajili ya dhambi ya mtu huyu mmoja tu. Ila sisi leo tuna neema. Kwa sababu neema hata mtu akifanya dhambi ajali. Lakini wakati ya Mungu, Mungu wa wakati ya Musa alikuwa ni mkali zaidi kuliko Mungu wa Yesu. Haleluya. Wakifanya makosa alikuwa anatuma Waashuru, Wafilisti, wengine wanakuja kuwapiga Waisraeli. Wakati huu alinua taifa kubwa la Ashuru. Akaja ndio wakati wa Yeremia, Ezekieli na Sefania wanafanya utabiri. Wakati alipokuja katika nchi ya Yerusalemu, wale wanani wa Ashuru walipiga Yerusalemu na kuvunja ukuta wa Yerusalemu. Yeye huyu Yeremia alibaki na vichama katika nyumba fulani kule ndani. Akaona nikitoka nje watanikamata. Wenzake wote walipelekwa wapi? Ashuru. Kule kujua kina Ezekiel, wakina Sefania walitoa unabii kule, wakina Daniel. Haleluya. Yeremia kana uwezekano mimi nifanye niende wapi? Niteremke wapi? Niende Afrika. Akateremka Afrika katika nchi ya Misri. Hapo kule Misri Yeremia, Mungu akasema sitakuacha, niko na wewe. Tena unabii ukaendelea, ukaanza. Alikuwa anasikia ufanye unabii wa ndugu zake, asikia huyu alikimbia tena kutana na mambo kazi ya Mungu wake tena. Wakaanza kwa usiku na kumwoa Yeremia. Kumbe usione kama adui wako, Biblia inasema kama adui wako si mtu wa mbali, ni mtu nyumbani mwenu. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 38 inasema hivi, adui mbaya ni mtu wa nyumbani mwenu. Hata utakimbia wapi atakujua tu umekimbia nafasi fulani na atakufuata kule. Amen. Bwana atuhurumie sana. Utasoma katika Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 13 mpaka 14, wewe kitabu kuandika. Akisoma Israeli, yani Isaya pia sura ile ya kwanza mstari wa 16, na utasoma pia Yeremia sura ile ya 4 na mstari wa 14. Ndiye Mungu akamwambia hivi wale wa Israeli, mnirudilie. Mgeuke. Geukeni huko mnapokwenda pale, mgeuke. Mgeuke. Mkigeuka itafanya kitu fulani kwenu. Ina ahadi mimi na ninyi, kwa mgeuke. Wale Waisraeli walitia masikio yao kwa nini? Kuziba masikio yao. Hawataka kusikia na sauti la Mungu. Manabii walisema mambo mengi lakini hawakutaka kumsikiliza Mungu. Mungu akasema pale geukeni. Na wale Waisraeli walipogeuka ndio wakati Nehemia alikwenda kwa mfalme kwamba aweze kujenga nini? Yerusalemu. Haleluya. Kwa sababu Yeremia alilia sana kwa machozi. Alikuwa akitaka kusali, anafunga madirisha ya mfalme wa Yerusalemu. Mungu angalia Yerusalemu yetu jinsi ilivyo. Ona boma letu limeharibika. Angalia hekalu lako Yerusalemu. Mungu ndio ilikuwa kazi ya Nehemia, kuhitaji kuangalia kuonyesha Mungu majengo na hali ya Yerusalemu. Hata Daniel hapo alitaka kuomba lazima afungue dirisha ya Yerusalemu. Sisi tunapofika Ulaya hatukumbuke Afrika. Tumefika tu tumejaa. Haleluya. Unaweza kutumia sana. Tumefika Ulaya, tumefika. Safari bado. Mbwe Mwendeka alisema kwamba safari bado haujafika. Kufika kwa wewe mpaka utiwa hapo tu udongoni wa kuziki ndio unafika. Amen. Geuka. Mungu atuambia tugeuke. Tumgeukie yeye, tuache mabaya tunayotenda, tuache mabaya tunayotenda, tunayotenda sisi kila siku, tumgeukie Mungu. Uliokana kisi Mungu atakufanyia maajabu ndani yako. Nani? Namba wa pili. Rudini, turudi. Mungu acha ite Mungu. Wale Waisraeli hata walikuwa Babeli hakuwaacha. Amen. Kulikuwa Daniel alikuwa mkimbizi. Daniel alikuwa mkimbizi. Lakini kwa kule Babeli alichaguliwa kuwa waziri mkuu. Hicho Babeli. Haleluya. Kwa ajili ya nini? Daniel alikataa katu katu, mimi sitatenda dhambi kwa Mungu wa Israeli.
Wala mimi sitamwaga damu kwa Mungu wa Israeli. Wala mimi sitatenda lolote lile vibaya kwa Mungu wa Israeli. Ila sisi tunasikia mtu anaitwa ni Mkristo, lakini mambo anayotenda tunaona ya ajabu. Si vizuri. Mungu anasema rudi. Nirudilie. Kumbuka ni wapi ulipoangukia wewe. Ukarudi ukatubu. Ulisahau njia fasi gani? Ulisahau njia fasi gani? Wewe umeshasahau njia. Wewe tumesahau tena hata na nyumba za kukaa, za kulala. Kwanza pale kulala pale hapa ni nyumbani na kulala fasi nyingine. Mungu hakupendezwa matendo yako. Mungu anataka we urudi kwake. Kama vile mwana wake, kama vile rafiki yake. Ukija kwa Mungu atakuonyesha matendo yote unayoyafanya. Lakini kama wewe unakuja kimwili mwili tu, mwili ama nijionyeshe nguo, lakini roho yako ipo mbali na Mungu, ole wako. Hapa Mungu amemwelezea Yeremia, waambie wana wa Israeli warudi. Wameshakwenda mbali na mimi, wameshaondoka. Hawakuwa walikuwa sura, lakini matendo yao wana wa Israeli ndio maana Mungu amewaambia fanya nini? Warudi, kwa sababu wameshatenda dhambi nyingi. Ndio sababu Mungu akamwambia wana wa Israeli, rudieni kwangu, dhambi mshatenda zimechosha, zimeisha kuisha, acheni sasa, njooni kwangu. Kile masikio ya babu zetu, mababu zetu yalikuwa yametoa upanga. Bwana Yesu aturumie sana. Kufika kule, walipofika Ashuru, wale Waisraeli walianza kuabudu miungu ya Ashuru. Walipofika Ashuru, wale Waisraeli wakaanza kuoa wanawake wa Ashuru. Walipofika Ashuru, wakaanza kuabudu, wakaanza kufanya sherehe za watu wa Ashuru. Au kama vile sisi hapa Sweden tunafanya, yani kuna sherehe moja hapo tarehe 10 kama 13 ya mwezi wa 12. Tonto kama tonto kama tomte. Mungu ule tomte ni nani kwetu sisi? Tomte ni nani kwetu? Ni Mungu wa Sweden, si Mungu wetu sisi. Kwa nini sisi kutoka Afrika tufuate tuabudu tomte? Kwa nini sisi tutafuata miungu wa Swedish? Leo watoto wetu wengi wameshaingia usambo tu. Kwa nini wingi wa Swedish? Biblia inakwambia mtu kuwa sambo. Ukisha kuwa sambo unakuwa malaya kwetu Afrika. Haleluya. Haleluya. Mtu anayeitwa sambo ni malaya Afrika. Na Biblia imekataa kusoma kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari 20 nasema nini? Na wazinzi kwa maana hawataingia mbinguni. Kwa nini tuanze usambo? Mabinti wote wameingia usambo, vijana wote wameingia usambo. Leo kumetokea mfumo mwingine tena wa ushoga. Utaangalia mvulana wa Afrika. Kwa nini nani amekudanganya kufanya ushoga? Dhambi iliyofanyika Sodoma na Gomora leo inafanyika sasa, iko hadharani. Kwa nini? Rudieni. Mrudi kwa Mungu. Acheni yale, myaache, mkatende mema. Acheni mambo ya usambo. Acheni mambo ya ushoga. Mambo ya mapendo, Mungu amechukizwa na matendo hayo. Ipo siku Ulaya hii Mungu atipiga tu Ulaya hii. Nimeshukuru kwa sababu Afrika wanaweza kataa. Uganda ametoa sheria sema kwamba ukikuwa sambo, wakikuona huku nani huku shoga, pale pale tu ni masasi wala kuua. Hiyo Uganda sheria imetoka. Tanzania leo wanakokotana, wabunge wanamwambia Samia sema kama umesaini na wewe mwanamke wa Marekani, wewe mume wako awe mwanamume mwenzake au aliona mwanamke mwenzake. Hiyo Tanzania wanakokotana kwa ajili ya usambo. Kwa sababu ni pepo ingine imeingia kwa siku hizi hapa duniani. Ni vile sisi kuviombea sisi wa Kristo. Ni shetani huyu anayekuja kuleta mambo mengine tusiyajua. Mambo ya aibu. Ute mtoto wa mtu wa eti yule ni shoga, mtoto wa mtu. Jamani, turudi kwa Yesu. Turudi kwa Yesu. Someni Ezekiel sura 18 mstari wa 30. Nitasoma Yeremia sura 18 mstari wa 11. Nitasoma pia Yeremia 35:15. Na Mambo Nyakati wa pili sura ya 6 na mstari wa 36 mpaka 38. Natawaambia masuala nini? Kumrudilia Mungu. Amen. Tumrudilie Mungu. Mungu atakana tupenda. Tumetoka Afrika kuja hapa, sio mapenzi yako wewe. Nenda alikuwa tu kama atakuja hapa Ulaya.
Kati yetu tutakutana Afrika. Nani alikuwa anajua atafika Ulaya? Lakini yote ni mapenzi ya Mungu, sio yako wewe. Sasa kwani kama Mungu amekufikisha Ulaya, sasa kwa nini umpige Mungu kisogo? Wacha mambo ya Ulaya. Wale wote jamii. Kazi ya Mungu isitupige. Turudi kwa Yesu. Tusiporudi ghadhabu ya Mungu itatupiga. Na sisi tumekuja huku kama vile wa nini? Kuja sisi tumekuja msema tumekuja tu kwa wakimbizi. Tumekuja huku kuja kumunua Kristo ainuke tena, kwa sababu Ulaya Kristo haipo tena. Sisi ndio misionari. Wakati tulipozaliwa ni misionari wa kwanza kumuona alikuwa ni Mswidishi. Yule misionari wa kwanza mzungu Mswidishi. Leo angalia Swedish. Hakuna baki leo Swedish. Homba ukitaka kuomba Mungu sasa katika nchi utaona kuna giza toto. Hakuna mtu hata huyu mmoja katika nchi ya Swedish. Homba Swedish, omba Mungu, omba Swedish. Tufunga tu hata siku mbili, omba Swedish. Mungu atakuonyesha mapenzi hata baada ya Swedish utaogopa Swedish. Mimi nishasema muda mrefu, sasa mimi sitafia Swedish. Mimi si nakula miaka mitatu tutarudi Afrika. Kwa sababu kuna ngome inakuja nyuma. Mtasema ni manyi, ningalijua, fanya aombe Mungu, au kesho. Kuna mambo mengi yanayotengenezwa shetani kwa ajili ya Ulaya hii. Kuna kuja password. Si unajua super password? Zinakuja password. Ufike kila mlango ukifika tu unafanya nafasi hivi. Mlango unafunguka. Unaingia. Na hii inatokea mtu. Leo tunalazimishwa hapa. Na bado siku ikifika itakuwa ni lazima ukubali usikubali, watakutia password kwa mkono wako. Hautakula benki bila password. Hautapata msaada haukupea kwa kutia password. Ange. Tukeshe sana. Mungu anatuonyesha vitu vingi vya dunia hii. Hivi tuko Ulaya, tuko katika hatari. Tumombe Mungu wetu atusaidie. Tumeambiwa kwamba la mwisho ni kutubu. Dhambi nyingi tumeshatenda. Toka kutoka Afrika tumefika tumemsahau Mungu kweli. Mungu wetu tumemsahau kweli. Mimi nasema kwamba ninaomba ombi, Bwana mchungaji wa kanisa, tufufue kipindi cha maombi tukokesha hapa kanisani. Tufufue kipindi cha maombi kusali kwa kukesha hapa kanisani. Kama sivyo watu wanateremka tu, watu wanaenda tu wanateremka tu. Hawajui tunakwenda wapi. Furaha, nakula kuku, nakula kuku. Nakula majuisi, nakula mayai, si kula mayai ni vizuri, lakini nakula sumu. Mayai unayokula wewe ni sumu. Msaada unaopewa wewe ni watu wanapewa msaada, kumbe wanaingiza vitu vibaya ndani yako, wanakupatia, wanakusahau kufuta, kufunga macho usikumbuke Afrika. Mimi kule Afrika nilikuwa pale nini? Nikapata franka. Sikupata ni franka. Hivi naweza kupata dola 1000. Sitaenda. Tubakia tu hapa hapa. Sawa mama, tubakia hapa hapa. Lakini safari kwenda kwa mzee ipo. Utaenda. Tunabakia Afrika, unabakia hapa ndio unapita kwa nani unataka vidoroge kama vidoroge wenu kwa furaha wa watoto. Wewe mwanamke amekuolewa na walikuoana wanagombania kule furaha wa watoto. Mimi sikujui. Sasa wakati unakuja, kila mmoja ajioje, kila mmoja ajiulize nafsini mwake, je, nimemtendea Mungu nini? Nimemwacha Mungu fasi gani? Nimemwacha Mungu fasi gani? Mungu wangu nimemwacha wapi? Na nimesahau njia, rudi. Watu walisema hivi, kulisema tunasema hivi, unapokwenda usiwe naenda tu, lazima unageuka nyuma hivi. Kama vile leo, kumbuka nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Leo niko wapi? Na ninaenda wapi? Ukiuliza maswali matatu katika nafsi yako utapata jibu. Na ukipata jibu, unaona ulipandisha wewe, ni nguo za milioni 3, ni wax ya elfu thelathini krona kama krona 5,000, utastuka huko katikati ya safari moto unazimika. Unashindwa kuteremka, unashindwa kupanda, unashindwa kuteremka. Tukuja nini? Tuko hapa tumekuja na luyenge. Luyenge, na mimi nataka nguo 3,000. Maana ni konferensi ya nini? Kumbuka Mungu, acheni conference. Wewe leo hivi leo wewe hata ununue nguo ya 3,000 Mtu anaona ni kawaida tu. Kuna matajiri hapa wazungu hawapigagi chakula kwao, wanakula hotelini kila siku. Wanakula hotelini, hawapigi chakula wenyewe. Napiga simu hoteli nyingine, hoteli mletea chakula. Mchana hivi hivyo, jioni hivi hivyo. Ana pesa kushinda, ana pesa mabilioni ya mapesa. Akiwa akipata kwa krona 12,000, nimepata hela sasa. Nitafanya hivi. Wewe una hela gani? Ni msaada unaopewa kwanza ni skati ya wenzako. Kuna watu wanaweka skati hapa milioni 3 hapa. Hapa Swedish. Kuna watu wanaweka milioni 3 skati. Hiyo milioni 3 ndio unakuwa 10. Tukumbuke ni wapi tulipoangukia. Tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohane mara moja basi. Sura ile ya pili ya Ufunuo wa Yohane. Na mstari wake wa 4 na wa 5. Ndio taisha kwa hapo. Tusome Ufunuo wa Yohane sura ile ya pili na mstari wa 4 na wa 5, nasema hivi: lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Haleluya. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Haleluya. Kumbuka ni wapi umemwacha Mungu, ukatubu. Bali kutubu ni kitu cha muhimu sana kujiombea. Maana kutubu ni kutaka wewe usiwe na Mungu tena ama na rafiki yako urudi. Amen. Amen. Kutubu ni kuacha yote niliyofanya mimi, Mungu anafanyaje? Anafuta. Tena anza sifuri tena. Tena kwa kidana kumbe tena endelea tena. Wewe vipi wewe? Alipeleka kwa mimba kwanza. Jinwe, jinwe, hapana. Omba Mungu. Magonjwa mengi yanatupata sisi sio mapenzi ya mtu, bali ni fimbo ya Mungu anakupiga wewe. Anakupiga kuiba ndani ya mwili wako ili umkumbuke yeye. Amen. Kila mmoja ajioje nyumbani kwake. Nimesahau Mungu fasi gani? Nilimwacha Mungu fasi gani? Nimemkosea Mungu nini mimi mpaka Mungu aseme na mimi? Mbona mimi Afrika nilikuwa naomba sana? Mbona mimi Afrika nilikuwa nasema Mungu sana? Mbona mimi Afrika nilikuwa na bidii ya ndani ya kazi ya Mungu sana? Kufika kufikia imekuwaje? Ujiulize. Umetoka wapi? Uko wapi? Na unaenda wapi? Haleluya. Haleluya. Na ukumbuke ni wapi ulipoangukia. Kumbuka ni wapi ulipomwachia Mungu. Kama ukumbuke ulipomwachia Mungu, unaendaenda tu, utaendaenda tu mpaka mwisho, mwisho utashindwa kule kukoma kule mwisho, hautapata thawabu. Lakini ukijua wewe, ukimrudia Mungu, Mungu ni Mungu wa rehema. Atakukumbatia, kukusamea. Na tena utaanza tena maisha mazuri mbele yake. Amen. Amen. Katika jioni ya leo tumesema neno matatu: geukeni, rudi na kutubu. Amen. Kumbe maneno haya matatu, Mungu azidi kuwabariki jina la Yesu. Amen.